Kijiji cha Kithino kaunti ya Tharaka Nithi kinaomboleza vifo vya watoto wawili wa kischana waliozama mtoni. Inaarifiwa kwamba wawili hao walizama walipokuwa wakiogelea.
Ni kwenye mto huu Kithino ambapo wasichana hao wawili walikuwa wamefika kuogelea, ila wasijue kuwa ndio ilikuwa mara yao ya mwisho kuwa hai. Wawili hao wenye umri wa miaka 12 na 13 walitoka nyumbani na wenzao wawili kwenda mtoni kuogelea.
Kwa mtoni nikiulizia naambiwa hasa huyu wa shule ingine ndiye alitangulia kuingia. Alipoingia, lakini walikuwa wamevua nguo wote. Huyo mmoja akatangulia kuingia. Walipoona anazama, Penina akajifanya yeye ndiye anajua kuogelea, akaingia kumtona ndio na yeye akazama. Hawa wengine wakaulizana tufanye nini? Wakakimbia kuitana.
Naibu chifu eneo la Kithino Jane Mukami amesema watoto hao walikuwa wametoka kanisani mwendo wa saa 6 walipokumbana na mauti.
Nilienda nilikuta mtoto wangu kwa sababu alikuwa watoto wawili. Nilipita, niliona huyu mwingine nikaona basi wangu hakuenda. Tukaanzia kuomba, sikujua kama huyu mwingine alienda kanisa kwa sababu nilianza akiwa ananiambia yeye aendi kanisani. Tukaambia kuombea huyu mtoto mwingine. Tukikaa watu wakasema hata kuna mwingine pale amewekwa pale. Lakini wakati alitolewa kwa maji hakuwa ameisha kabisa. Kukaa hapo dakika sasa akaisha.
Inaripotiwa kuwa mauti yaliwakumba malaika hawa baada ya mmoja wao kulemewa na maji na mwenzake kuingilia kumwokoa kabla ya wote wawili kuzama. Wawili waliosalia walikimbia kupiga ripoti kuhusu yaliyojiri mwendo wa saa 8. Juhudi za waumini na wanakijiji kufika kuwaokoa hazikufaulu.
Hapa ndani kuna maji mingi, yani kuna kishimo ni deep sana. Kwa hivyo sasa hao watoto waliingia sehemu yenye ni deep sana.
Miili ya wawili hao ilitolewa na kuhifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Marimanti Level 4. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.